Anawaambia, if you used the types,
Kama ukitumia aina,
you were using the types, mifano mbalimbali, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, majivu yake unachanganya na maji, unanyunyiza wenye dhambi.
ulikuwa unatumia aina, different types, the blood of the bullocks, blood of the goats, even the ashes, together with water, you sprinkle the sinners.
Lakini sasa hutumii tena mifano, maana yule mfano amekuja, ndiye Yesu Kristo.
Now, you don't use the types, because the types, he has come. It's Jesus Christ.
Kutumia mifano tena, nataka kusema hiyo mifano ni mikubwa kuliko mwenyewe,
Using types you're saying, they are greater than himself.
na hiyo ni hatari.
And that's the danger.
Usitumie mifano tena, yupo mwenyewe.
Don't use types. He is there already himself.
Usitumie mifano tena, yuko mwenyewe, na ameanzisha njia ya kufika kwenye uwepo.
Don't use type. He is there himself. He has begun a way to enter the presence.
Huhitaji Maria, huhitaji Mtakatifu Agustino, huhitaji Mtakatifu Inyasi, huhitaji kuwa na litania yoyote ya kukuleta kwenye uwepo aliye hai.
You don't need Mary. You don't need Saint Augustino or Saint Ignace or to use any other way to bring you in the presence of the one who is alive.
Iko njia iliyo hai,
There is a living way.
na njia hiyo ni damu.
And this way is the way of the blood.
Maana kwa damu Yesu alipomwaga damu yake tu, Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka, kwa sababu mwili wake Yesu ulipokuwa unatobolewa ndipo ilikuwa linapasuka pazia.
By the blood, Jesus, after he sprinkled his blood, the Bible says, curtain of the temple was divided because his body, Jesus, when it was pierced, the veil was being divided.
Kwa hiyo njia iliyo hai ni ya kutambua na kuamini Yesu alikufa kwa mateso hayo tunayoyajua, na kwa sababu hiyo tumepewa access to the presence of God.
The living way is to acknowledge and to believe Jesus died by all that we know, and because of that, tumepewa kufikia uwepo wa Mungu.
Tunafika Mungu alipo freely kabisa, rahisi kabisa, kwa raha zetu tunaingia kwenye uwepo wa Mungu, patakatifu pa patakatifu, pale Mungu alipo.
We access where God is very easy with our pleasure. We enter the presence of God in the Holy of Holies, where God is.
Na ndio maana ya wokovu.
That's the meaning of salvation.
Sasa usirudi kwenye mifano, uanze kuchukua maji uyabadilishe kuwa damu, uanze sijui kusemaje.
Don't go back to the types. Take water, turn it into blood. To say this, no.
Wewe unaye mwenyewe halisi, unaye yeye mwenyewe halisi.
You have him himself. You have the real himself.
Ni sawa na mtu, Bwana Yesu asifiwe sana, yuko na picha, oh, nakupenda.
It's like a person. Praise the Lord. He has a picture. Oh, I love you.
Nilicheka sana jana, niliangalia kwenye mtandao. Yaani hawa watu wengine wanaweka mambo kwenye mtandao wanatusaidia, lakini kuondoa stress.
They help to take away all the stress.
Sasa jamaa anaangalia picha ya mke wake
The picture of his wife
kwenye simu, halafu anasema uende sokoni ununue nyama, ukija pika pilau.
in his phone. He said, go to the market, buy meat. When you come and cook pilau.
Sijui, anaongea maneno mengi.
He's speaking many words.
Mke wake akatoka ofisi nani chumbani, akaja hapa, anamwangalia,
The wife came from the room and she came there and looking upon him
anamwambia mme wangu, kwa nini unaangalia picha alafu unaizungumza na picha?
and telling him, my husband, why is speaking to my picture?
Anasema huoni hii picha?
He said, you see this picture?
Ni picha yako ukiwa umetabasamu.
It's your picture.
Sasa mimi naongea na toleo la wewe lenye raha,
And I'm speaking with your copy, which is happy.
kwa sababu nikiongea na wewe majibu, maneno, minuno na mambo mengine yote, mimi nachoka.
When I speak to you, though, the answers you give, the words you give, the way you get and offended. I get tired.
Mimi naongea na hii hapa, hii haiwezi hata kunijibu.
I'm talking to this and she's smiling. It can't even respond.
Najisikia raha maana nakupenda, lakini hayo maneno hayo.
Because I love you. But these words,
Kwa hiyo hii picha hapa imetabasamu, naongea imetabasamu tu.
It is just smiling as I'm speaking.
Unaona, mwanamke akasema,
And it says,
akafyonza akaondoka, akasema now you see.
She went. Unaona.
Sasa niongee na wewe, ona sasa hivi tu tayari umeshafyonza na kuondoka.
You have already offended and you have already left.
Sasa huyo mwanamke alikuwa anataka badala ya kuangalia a type, look me, look at me, speak at me.
Now, that woman, she wanted, instead of kuangalia ile aina, niangalie mimi hapa, niangalie mimi hapa, nena na mimi.
Kwa hiyo hata na Yesu, kwa nini yule mwanamke alikasirika?
So even Jesus, why was she annoyed?
Kwa hiyo unapenda picha yangu sio mimi.
You love my picture, not even love me.
Kwa mwanamke akachukia.
That's why she was annoyed.
Kwa hiyo na Mungu naye anashangaa.
Even God is also amazed.
Yesu anashangaa tunapoangalia mifano yake, vitu vinavyomwakilisha badala ya yeye mwenyewe.
Jesus is surprised when we look upon his type, things that represent him instead of himself.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa ungetumia picha kama amesafiri kwenda Marekani, lakini yuko hapo chumbani kwako, unatumiaje picha?
If you could have used the picture, maybe he has gone to America. But she is in the room. How are you using her picture?
Unatumiaje picha?
How are you using the picture?
Sijui ninavyoleta my thesis. Do you understand?
Hivi mnanielewa kweli jamani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Punga mkono wako. Umeelewa?
Do you understand?
Wewe umefika aliko Mungu mwenyewe.
You have reached where God is.
Huhitaji mtu akusemeshe, akusemelee kwa niaba.
You need somebody to speak to you or to speak on your behalf.
Wewe mwenyewe zungumza na Mungu.
Speak to God yourself.
Wewe mwenyewe ingia kwenye uwepo wake.
Enter in his presence.
Ndiyo maana ya kuokolewa.
That's the meaning of being redeemed.
Huo ndio wokovu.
That is salvation.
Huhitaji nabii wala mtume wala nani akusemelee kwa Mungu.
You don't need a prophet or apostle to speak on your behalf before God.